Je, umeshawahi kuona kondoo mwenye saizi hii?
Can't buy one.
Ni kondoo wa kawaida, lakini huyu anaitwa kondoo wa Kiaustralia. Kondoo warefu au kama ngamia, na muda mwingine analia kama mbuzi tu. Kwa hiyo sio ngamia, huyu ni kondoo. Simamia TV imeona ile kodi hii video kuweza kuelimisha na kukujuza mambo yanayoendelea ulimwenguni. Simamia TV leo imetembelea mashamba tofauti tofauti, actually kama shamba la mtu mmoja. Hili nao unaweza kuita ni zizi moja hapo ambalo anafuga huyu mtu wanyama ambao hatujui kama wale ni mbuzi ama wale ni nguruwe ama nini. Tumeona tu kuweza kuonyesha jinsi gani wenzetu wanavyofuga, wanakuwa na maji wanakuja kuyajaza humo, na hili ndio eneo lenyewe. Kwa hiyo hapa naona ametenganisha eneo na eneo, ambapo unaweza kuona kule mbali kidogo kuna huyu amelala chini hapo, na hapo juu kwenye mwamba kuna wanyama wengine wawili ambao kamera za Simamia imeweza kutusogezea karibu tuweze kuwaona. Ni kama mbuzi, ana mkia mfupi, lakini mbuzi wa kipekee, maana saizi yake si saizi ya kawaida. Tuko hapa kuzunguka zunguka tu kuweza kupiga picha za maeneo tofauti tofauti, na tukakuletea jinsi wenzetu wanavyofuga. Wanakuwa na maeneo wanayatenga kuwa mazizi, lakini zizi kubwa ambapo mifugo italala hapo hapo, itaendelea kuishi hapo hapo. Na ukweli labda mbwa mwitu atokee aje awale. Hapa wako salama kabisa. Unaweza kuona kuna geti, kuna kufuli. Ni kiwanja kikubwa, naweza kusema kama eka 2 kiwanja ama eka 1.5. Hapo amejitengea mwenyewe na wanafuga kama kawaida. Kwa hiyo naamini kuna sehemu ambapo inaweza kuwa kwenye miti ama wapi, ameweka kamera zake hapo, anakuwa anaangalia kama maji yameisha ama humu ndani kwenye ile beseni kunaweza kuwa na sensor ambapo maji yakishafikia level fulani anakuja kuongezea. Lakini na haya sio maji peke yake, hata humo ndani sehemu tofauti tofauti kuna maji. Unaweza kuona hiki kitu cheupe hiki, hizi ni nyasi amezikata vizuri, zimekauka, anazihifadhi ili kipindi cha winter ambacho chakula kwa wanyama inakuwaga kazi, anawalisha nyasi ama muda mwingine atawalisha mahindi ama pumba na vitu kama hivyo. Ufugaji ndivyo unaendelea. Hapa wako wanyama watatu tu. Kwa hiyo tumeona kama Simamia TV tuwaonyeshe maeneo tofauti tofauti katika kuelimisha na kufurahisha macho, lakini pia kuonyesha jinsi gani ufugaji unavyoendelea. Endelea kufuatilia kamera za Simamia TV, zitaendelea kukuletea habari nzuri na utapata zao la kamera za Simamia TV kwa kubonyeza subscribe na kuungana nasi. Asanteni sana kwa kuendelea kutegemea Simamia TV kwa habari, burudisho na mafunzo. Naona hawa wanyama wametuona, wanatushangaa na sisi tunawashangaa. Sasa Simamia TV haijaona aibu kuwavamia kidogo ya wanyama na kuja kurekodi video. Endelea kuwa nasi.
Simamia TV. Hii ni video Simamia TV imeona ichukue jinsi ufugaji ama ukulima Marekani unavyoendelea. Huyu ni mtu mwenye shamba lake. Naweza kuona hiyo ardhi yote ni shamba yake. Ametenga sehemu ya kwamba wiki hii ama mwezi huu atalisha. Kama hapa ana farasi. Na huyo farasi ambaye kama amevalishwa miwani, ameweka kamba kuzuia kwamba kipindi fulani cha mwezi fulani wale sehemu moja. Akishamaliza kula hapo, atafungua kamba aweze kwenda chumba kingine. Kwa hiyo fikiria kama hili ni zizi ama nini. Kwa hiyo unaweza kuona hivyo vibanda ndimo ambapo farasi wanawekwa humo ndani ama mifugo yao. Kama hapa nilipo karibu na kamera ya Simamia TV, unaweza mkaona kuna farasi. Lakini ukiangalia kule upande wa pili kule kuna wanyama wengine, na hisi wale ni mbuzi ama ni kitu gani? Unaona wako mbali kidogo na kamera, lakini nafikiri mnaweza mkawaona ya kwamba ana wanyama fulani pale kwa wapo. Ni warefu kidogo, kwa hiyo hatujui kama ni mbuzi ama nani, lakini unaweza kuwaona hapo walipo. Kwa hiyo yeye anafugia upande ule mwingine. Humu katikati ameweka kamba ambazo unaweza ukasema ni kama vyumba. Kwa hiyo vyumba huwa vinafunguliwa baada ya muda na muda. Kwa haya una umeme umenishtua, ndio maana nimeshtuka kidogo, lakini hauja haribu chochote. Kwa hiyo huyu ni mkulima ambapo hapa anafuga wanyama wake nyumbani kabisa, na ametenga eneo lake kwenye vyumba na vyumba na vyumba. Na unaweza kuona sasa hapa ameweka fence fulani ambapo huu waya mweusi ni umeme, nimeugusa ukanishtua kidogo. Kwa hiyo mtu hawezi akaingia humo ndani. Na hapa pembeni naona amepanda pana mboga zake mwenyewe, akitaka atakula ama vipi, lakini sasa ndivyo hali ilivyo. Unaweza kuona kwamba kuna warning pale mbele ya kwamba hii fence ni ya umeme, kwa hiyo hautakiwi kugusa huu waya mweusi. Unaweza kuona fence hii hapo, lakini tumeona tupige hii picha tuonyeshe jinsi wakulima ambavyo wana mifugo mingi eneo kubwa na hawafugi mara kwa mara. Hawafugi mara kwa mara. Unaweza kuona ile nyumba yake kule, lakini wametenga eneo lao vyumba kwa vyumba, ambapo sasa wanaweza kafuga eneo lingine wakalima. Basi ndio mambo yalivyo. Na humo ndani wamechimba visima vyao wenyewe, kwa hiyo hawangojei mvua kunyesha ndio wapate maji. Basi mtazamaji wa Simamia TV, nafikiri hii itakupa picha halisi ya jinsi gani ukulima unafanyika nchini Marekani. Na kwa hili shamba, huyu ni mkulima mdogo sana, yaani hawezi akakaa mbele ya wakulima akajisifia kwamba ana mashamba, kwa sababu mara nyingi unaweza kukuta mkulima hapa ana heka na maheka na maheka ya mashamba yake. Unaweza kuona si mjini kiivo, lakini sio mbali pia na mji, na hivyo ukulima unavyofanyika. Mtazamaji wa Simamia TV, nafikiria hapa imekupa akili moja ama mbili kufunza kitu ya kwamba ukulima unaweza kufanyika hata nyumbani kwako kama una eneo lako, na si lazima uwe na eneo kubwa kufuga. Basi asante sana, endelea kufuatilia Simamia TV. Je, umeshawahi kuona kondoo mwenye saizi hii?
Come buy one.
Ni kondoo wa kawaida, lakini huyu anaitwa kondoo wa Kiaustralia. Kondoo warefu au kama ngamia, na muda mwingine analia kama mbuzi tu.
Kwa huyu sio ngamia, huyu ni kondoo. Simamia TV imeona ile kodi hii video kuweza kuelimisha na kukujuza mambo yanayoendelea ulimwenguni.